Nifunge biashara eti mpaka mniite. Hapana. Basi huku biashara huku ikiwa inaendelea, lakini huku nikiwa natafuta solution kwamba sasa kuna kitu gani kinatakiwa kufanyika. He, punde si punde. He. Naamka asubuhi ya tarehe 11, nimekaa hivi ofisini, namuona mama mwenye nyumba nyumbani kwangu. Hodi, karibu. Shikamoo dada yake, marahaba Cheri, ujambo? Sijambo. Amenikuta ofisini najiandaa kuanza kazi. Themanini kidogo, kabla sijaendelea hapa, naweza nikawa emotion kidogo, kwa sababu kila nikikumbuka kwamba sijawahi kumfanyia udada ubaya, nimeishi naye vizuri, nilikuta nyumbani nikakarabati ili niweze kuishi kwa amani, nikakarabati hiyo ofisi, ana biashara namuungishaga, namuheshimu, sijawahi kumvunjia heshima. Alafu ndo akawa mtu wa kuniuza, yani kila nikifikiria sipati jibu. Anyways, basi akaja ile asubuhi akanisalimia, akaingia ofisini akaniambia, Cheri, samahani, unajua toka niwapangishe hapa sijawahi kuwa na namba ya mamako wala namba ya mamake mumeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba namba ya mama wa mmoja wenu ili ni kesi kitokea chochote, labda mmeharibu kitu, nyewe ni wapangaji wangu, kuna kuumwa. Aliongea yani kwa namna ya kunichota, kwa kunimanipulate. Mimi kwa upande wangu nikawaza yaliyo mema, nikasema huyu mama ni mtu mwema, nikasema dada yake ni mtu mzuri sana, ameniomba namba ya mama, kweli mimi ni mwanadamu naweza nikapata shida, inabidi amjulishe mama. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Unajua mtu kama mnaishi vizuri, huwezi kuwaza kwamba anaweza kufanyia hivyo. Basi
Yeah.
nikampa namba ya mama yangu. Nilipompa namba ya mama akaondoka. Alipotoka na mimi nikatoka kule ofisini nikaingia nyumbani kwangu. Kama nilivyosema live ya awali, ofisi yangu na nyumbani ni pametenganishwa tu hivi na kibaraza. Ofisi ni huku, nyumba ni huku. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, ana mdogo wake mmoja anaitwa Mama Lisa. Huyo Mama Lisa alikuwa anafanya kazi ya usafi nyumbani kwangu. Na siku hiyo hiyo tarehe 11 jana yake alikuja mdada wa kazi wa kuishi sasa nyumbani kwangu, kwa sababu Mama Lisa alikuwa anakuja na kuondoka. Nilikuwa nahitaji mdada wa kukaa, sio wa kuja na kuondoka. Kwa hiyo jana yake nikapokea mdada mwingine ambaye nimeletewa wa kazi. Kwa hiyo hiyo kesho yake ilibidi Mama Lisa aje anisaidie kumfundisha huyu dada utaratibu wa nyumbani kwangu, kwa sababu yeye ni mdada wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu ndani. Nilipoingia ndani, wao walikuwa huko jikoni wanafanya mambo yao. Nilipoingia ndani, karibu naingia mlango wa chumbani kwangu sasa kwenda ndani, Mama Lisa akanikimbilia, akanishika miguu, akapiga magoti. Yaani akanipigia magoti chini.
Mandevu karibu. Bwana Mandevu karibu bwana.
Oh, hai.
Hai, mambo.
Poa.
Jamani msisikie vibaya nimekatisha story. Toa ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo acha msalimie ndugu yake.
Mtu wa maana kabisa.
Yeah.
Basi sawa, tuendelee.
Tuendelee zetu.
Basi Mama Lisa akanishika miguu, akapiga magoti, akanishika miguu, akaniambia, Cheri, samahani, ninakuomba sana, yaani tusibishane, tusivutane, ninakuomba uondoke, unakuja kukamatwa. Nikamwambia anakuja kukamatwa na nani Mama Lisa? Akaniambia umemwona Jackie alivyokuja hapa akakuuliza kuhusu namba ya mama yako? Nikamwambia yeye. Akasema ametumwa na maaskari, na sasa hivi tunavyozungumza maaskari wako pale ofisini kwake anapouza kitimoto, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba yangu anasema anauza kitimoto. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndiyo. Nikapata hofu, yani ghafla tu nikaingiwa na hofu, yani nikaogopa, nikaona kama labda ni utani, labda sio kweli. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli. Nikaanza kupanic. Nikasema sasa nifanyeje? Nikiwa nawaza, akaniambia Cheri, ondoka, usiwe mbishi. Hawa watu wanakuja kweli na nimewaona watakuumiza. Sasa nikiwa nawaza na shangaa shangaa sasa nifanyeje? Yule mama akawa ameshatoka nje, ameita bodaboda, akaja akanivuta, akanitoa nikiwa nimeshikilia simu yangu tu. Basi nikapanda bodaboda nikaondoka, nikaenda mpaka kwa mamangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Bunjubi, Na mamangu anakaa sehemu moja wanapaita